First thing is to be honest with yourself.
Ni sehemu ya furaha yangu kukualika mtazamaji katika sehemu ya 10 ya simulizi za Mzee Madiba. Karibu tena. Mwandishi wa simulizi hii ni ndugu Majid Mjengwa. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Eric Pasco Jr.
You can never have an impact on society if you have not changed yourself.
Mandela anasimulia mafunzo yake ya kijeshi akiwa Ethiopia yalipaswa kuwa ya miezi 6, lakini baada ya miezi miwili tu alipokea simu ya maandishi kutoka chama cha ANC ikimtaka arejee nyumbani Afrika ya Kusini haraka iwezekanavyo. Taarifa zilionyesha kuwa mapambano ya silaha ndani ya Afrika ya Kusini yalikuwa yamepamba moto, hivyo alihitajika kamanda mkuu wa Umkhonto we Sizwe awepo kwenye uwanja wa mapambano. Ni Nelson Mandela. Haraka sana mkufunzi wa Mandela, Kanali Tadase, alimwandalia Mandela taratibu za kusafiri kurudi Afrika ya Kusini. Kabla ya kuondoka, Kanali Tadase alimkabidhi Mandela bastola na risasi kadhaa. Mandela alifurahia sana zawadi ile kutoka kwa mwalimu wake, na hapa anasimulia: nilifurahia silaha ile ya mafunzo ya kijeshi niliyopata, bastola na risasi 200 kiunoni. Mandela anazidi kusimulia na kusema kuwa mbali ya matembezi marefu ya kijeshi, risasi moja tu ni nzito. Je, ukiwa safarini na kubeba risasi 200 kiunoni inakuwaje? Ni kama kumbeba mtoto mdogo mgongoni. Mandela alipanda ndege ya shirika la ndege la Ethiopia kuelekea Khartoum nchini Sudan na baadaye Dar es Salaam Tanzania. Huo ulikuwa ni mwaka 1962. Alipofika Khartoum alikutana na maafisa wa shirika la ndege la Uingereza waliomwambia kuwa ndege inayotakiwa kuunganisha kwenda Dar es Salaam ingeondoka siku ya pili yake. Hivyo shirika la ndege likampangia Mandela aende kukaa hoteli moja ya kifahari ya jijini Khartoum. Mandela kujisikia kutulia alipoingia kwenye hoteli hiyo. Angependa zaidi aishi kwenye hoteli ya kawaida kabisa ya daraja la chini. Mle ndani ya hoteli Mandela alipita kwa wasiwasi kwenda chumbani kwake, huku akiwapita wageni wazungu waliokaa kwenye makochi ya hotelini hapo. Mandela anasimulia kuwa wakati huo ni kabla ya uwepo wa mashine maalum za kung'unua vitu vyenye asili ya chuma kwenye nguo na mwili wa binadamu. Maana Mandela alikuwa amebeba bastola kwenye koti lake na risasi 200 kiunoni. Mandela alikuwa pia na maelfu ya fedha taslim, tena paundi za Kiingereza. Mandela anasimulia kuwa alihisi wazungu wana mtazamo wa x-ray, waliweza kuona alicho nacho na kuwa angekamatwa wakati wowote. Haikuwa hivyo. Mandela aliingia chumbani kwa salama, ingawa hata wakati mwingine sauti za miguu ya wahudumu wa vyumba ilimtia wasiwasi. Kutoka Khartoum, Mandela alisafiri moja kwa moja kwenda Dar es Salaam. Akiwa Dar es Salaam, Mandela alikutana na kundi la kwanza la kuruta wa Umkhonto we Sizwe walikuwa wakielekea Ethiopia ya Simba wa Yuda, huku alikwenda kupata mafunzo ya kijeshi. Mandela alifurahia sana kukutana na vijana wale waliojitolea kwenda kupata mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya ukombozi wa nchi yao. Ni vijana waliojitoa mwanga kuwa askari wa kushiriki vita vinavyoanza. Kwa kawaida askari wa mwanzo kwenye vita vinavyoanza huwa katika hatari kubwa sana. Hao walikuwa ni vijana na wengi wao walitoka maeneo ya mijini. Hata hivyo, walionekana ni wenye kujivunia kuchukua wajibu huo kwa nchi yao. Vijana wale walimchinjia Mandela mbuzi wa heshima yake, naye Mandela aliongea nao akawaambia akisema, mafunzo ya kijeshi sharti yaende sambamba na mafunzo ya kisiasa. Maana kufanya mapinduzi haina maana ya kufyatua risasi tu, bali kutengeneza jamii ya haki na usawa. Baada ya maelezo hayo kwa vijana wale makuruta, Mandela anasimulia kitu alichokifanya kwa mara ya kwanza, akisema kwamba ilikuwa ni mara yake ya kwanza kupigiwa saluti na askari wake. Naam, akiwa Dar es Salaam, Nyerere alimpa Mandela ndege maalum impeleke Mbeya na baadaye aunganishwe kwenda Afrika ya Kusini. Je, nini kitatokea Mandela atakapofika Afrika ya Kusini? Usikose sehemu ya 11 ya simulizi za Mzee Madiba. Kumbuka mwandishi wa simulizi hii ni ndugu Majid Mjengwa. Mtayarishaji wako na msimulizi wako ni mimi Eric Pasco Jr. Asante kwa kujumuika nasi.